Wanafunzi wa shule ya msingi Kisasida wameamua kusimamisha msafara wa mbunge wa jimbo la Singida mjini Mussa Ramadhani Sima wakati akiwa katika ziara kikazi ndani ya jimbo hilo, huku akiwa na ombi la kupata vyoo katika shule yao.
Mama Samia oye!
Mheshimiwa Mbunge, tumekusimamisha hapa kwa sababu maalum. Tuna jambo letu. Jambo letu ni choo cha shule. Tuna tatizo kubwa sana na choo cha shule, ambacho choo kile kilitakiwa kiwe na matundu 30 lakini kina matundu 12. Vile vile ni mabaya mno, hayafai. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba utusaidie kama ukiona kwamba inapendeza zaidi. Kuna matatizo mengi ya shule hii. Hii ni shule mama iliyoanzishwa mwaka 54, iliyoanzishwa mwaka 54 na ina umri mrefu. Katika shule mama kuna shule ambazo tayari Mheshimiwa Rais alisema zipewe vipaumbele, ikiwemo hii shule. Tunaomba tufikishie hili na msaada wetu, ombi letu, tunaomba choo cha shule, Mheshimiwa Mbunge. Asante sana.
Hamjambo eh? Marhaba.
Tuachie njia kidogo hapa. Tuachie njia kidogo eh.
Kwanza tumshukuru mwenyekiti wa kamati ya shule, amesema vizuri, na tumshukuru sana rais wetu, alituletea fedha pale milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa darasa.
Tuachie njia kidogo. Turudi hivi.
Imeshajenga?
Limekamilika kabisa.
Limekamilika eh? Haya, tumeambiwa kuna tatizo la choo. Sasa nataka niwaahidi tunakwenda kujenga choo.
Makofi kwa Mheshimiwa Mbunge. Mbunge wawa. Wawa.
Yaani ambavyo viko standard sio mtoto vile vile ambavyo viko.
Kwa sababu ardhi yenyewe ni chafu.
Yes, inajaa maji.
Kwa inabidi tujenge kidogo. Unaona mpaka
Yeah, ona bwana. Ona hii. Ni hatari mno.
basi mwenyekiti, tutakutana kule, tutalizungumza hili jambo vizuri ili tuanze hili choo. Wala hatuwezi kusubiri fedha zingine, tutaanza wenyewe. Tuanze na wananchi waone tumeanza, kwa sababu hii ni hatari, inawezekana na shule ikafungwa.
Sawa.
Lakini ina athari kubwa sana kwa watoto wadogo hao kuja humu, na itasababisha waanze kwenda vichakani na vichaka havipo. Kwa jambo hili lazima tushirikiane na serikali ya kijiji na kata, tuamue sasa kwa dhati tunaanza, na ikiwezekana tuanze kesho.
Asante. Bwana.
Sawa. Haya, asanteni eh. Haya.
Aidha, mbunge Sima alipofika katika mkutano wa hadhara ndani ya kata hiyo ya Kisasida akawahakikishia wananchi ujenzi wa vyoo bora unakwenda kuanza mara moja.
Nimetembea pale shule ya msingi, wakati naenda kwenye zahanati, wanafunzi wakaamua kuja. Nimeshuka kuwasalimia wanafunzi. Salamu ya kwanza ya wanafunzi, mimi nilijua wamenilaki, wanafunzi wanafurahi, kumbe hawana choo. Wale wanafunzi bali kwa wamanye matwa. Haya, shida yetu leo itaisha hapa. Na mimi nataka nimwambie mwenyekiti, hebu njoo bwana, tu tunamalizana, msichoke, hii ndio kazi yetu hapa. Pale kuna changamoto ya choo, wazazi naomba niwaambie, shule itafungwa. Na mimi nashukuru kwenye ziara yangu nimetembea, nimeona, na siko tayari kuona watoto wanapata madhara kwa ajili ya shule kufungwa kwa sababu hakuna choo. Na ule ujenzi wa choo, mwalimu mkuu, njoo na wewe bwana. Ili tukiwa tunazungumza hapa tunamaliza. Kile choo hakifai, tumekiona.
Na mimi najua tumejenga zahanati kwa nguvu za wananchi, kwa nguvu zetu wenyewe na miradi tulionayo. Sio mzee? Mmojawapo wa mradi ni upi? Sio mchanga? Hanyamu hai.
Mradi wa mchanga.
Ehe. Sasa mwalimu, Mheshimiwa Diwani, nimewaambia wanafunzi tunaanza kujenga choo kesho. Mimi napeleka tofali 500. Kuna mahali nilipeleka mifuko ya simenti ikaenda kukauka. Waroa mifuko ya simenti akauka. Tofali zimekaa zimekaa tu. Sasa nikuombe bwana, nikileta tofali pale 500 lazima ujenzi uanze wa choo. Akija bwana afya, hapa tuko na DMO, akija bwana afya aende akakague, atakuja kusema tufunge shule. Yaani tunafunga shule kwa sababu tumeshindwa kujenga choo? Hapana. Naanza mimi kesho. Sasa nyinyi mkajipange na mradi wenu, mtafute mifuko ya simenti tuanze kujenga choo. Mkajipange na serikali yako ya kijiji, tuchimbe. Mheshimiwa Diwani, mkachimbe, mimi tofali zangu zitaanza kuja kesho. Ndugu zangu, kuna mambo tunayafanya makubwa. Asante ndugu. Kuna mambo tunayafanya makubwa ya mabilioni ya hela, lakini itakuwa ni fedheha tukashindwa kujenga choo.